Kwa majina naitwa Husuni Makungu Selemani, namwakilisha Juma Omari Kipanga, lakini nimefurahi sana kina mama, yani mmeniinua uso. Mimi nawashukuru wale ambao mliojitoa ujasiri kwenda kushiriki haya mashindano. Mimi mwenzenu niliogopa, amenishawishi sana Dadija, twende mwenyekiti, twende, lakini jamani, mimi mwenzenu niliogopa. Lakini niwapongeze na nimshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kupeni huo uwezo wa kwenda kushiriki haya mashindano. Basi mwenzenu nilikuwa naona donge hapo mkisoma nafanya hivi, kumbe na huyu anaweza. Kumbe wanawake wa Mafia tunaweza kushindana, na Mwenyezi Mungu atupe huo upeo wa kushindana. Tusishindane hapa tu, hata tukitoka nje ya wilaya ya Mafia tukashindana, tusiwaachie watoto. Wazo limetoka kwa Mheshimiwa mbunge, tumelifanyia kazi, na hapa tuendelee, tuendelee. Hata tukisema kila baada ya miezi 6 tushindane, mimi na imani wanawake hao waliosoma hapa tutaweza kushindana. Kweli si kweli? Sasa hivi wanawake wa Mafia tuko juu. Mwenyezi Mungu kwanza ametujalia sisi wanawake wa Mafia vyakula vyetu tunavyokula vya asili, hususan samaki hawa tunaokula. Si tunaanza kula jikoni mpaka tukifika kwenye meza wale samaki wamejaa ndani ya vichwa vyetu, na tunaambiwa tuna rutubisho mzuri sana sisi ambao tunaokula samaki ambao wanaotoka baharini muda huo tunaokula. Mimi niwapongeze sana. Pia nachukua salamu hii kukupeni kwa Mheshimiwa mbunge. Alitamani kuwepo hapa lakini wamemaliza kikao huko Dodoma, ameshindwa kufika hapa. Amesema anawapenda sana. Kitu alichosisitiza anachokiomba muendelee kuhifadhi. Anasema ikimalizika hii ikija shindano jingine, ana imani wanawake mtajipanga, tutashiriki juzuu 30. Anasema hatoi ahadi, ataishiriki juzuu 30 atajua yeye mwenyewe siku hiyo atakachokipata, atafurahi ndani ya nafsi yake mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Maana unaomba ukitaka kutoa toa mkono wa kushoto, wa kulia, wa kushoto usijue. Na ndio maana ameahidi hivyo, atakaoshiriki juzuu 30 akasema yeye mwenyewe atajua nini cha kumpa. Hiyo itakuwa siri baina ya Mheshimiwa Kipanga na ambaye aliohifadhi. Kwa hiyo kina mama, uwanja wetu, na mimi kipindi hiko nitashiriki, hata nikipata juzuu 30, lakini nitajipanga. Sitakubali kuwaacha mshiriki peke yenu ndio ingia zaidi. Tumeelewana kina mama? Sitaogopa. Endelea Dadija kunitia moyo, endelea kunishawishi, na na imani nishashawishika, nitashiriki na mimi katika mashindano. Inshallah Mwenyezi Mungu anijalie afya njema, anipe uwezo. Pia mheshimiwa anasema muombee dua katika safari yake ambayo yeye anayopambana nayo. Amesema kitu kikubwa anachoombea ni wanawake ambao ndio wanaowategemea. Kwa hiyo anasema muombee dua, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, amuondoshe na husta, amuondoshe na balaa. Kitu kikubwa anachokitegemea kwa wanawake, kwa sababu wanawake ndio tunaolea. Wanawake, ukimwona mtoto amekwenda vibaya, basi ni sisi wanawake, na ukimwona mtoto anakwenda vizuri ni sisi wanawake. Kwa hiyo wanawake wa Mafia, kazi kwenu, muzidi kumwombea mheshimiwa wetu mbunge, kuchangia yeye kila siku anachangia, ofisi yake iko wazi, kuanzia kwenye elimu, Qurani na vitu vya aina yote mpaka kwenye ugonjwa, yeye yuko tayari, ofisi yake iko wazi, wala haifungi, labda Jumamosi na Jumapili, lakini ukiruka hewani kwenye simu mheshimiwa mbunge unampata. Wahadha salamu wa minkum, niwatakieni safari njema kina mama, tuendako huko tuombeane madua, Mwenyezi Mungu atujalie salama. Asanteni sana.